Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Itakuwa shida mbele, inaweza katokea dharura. Wewe nipe tu ile 150,000 bwana. Nikasema una haja ya kuhesabu na kuamini utakachonipa kitakuwa kimetimia tu 150,000.
Sasa si ndio tayari nimeshakupa? Tena unataka 150 nyingine? Mimi sina hela. Hela nilikawa nayo 150 ndio ile nilikawa nayo ndani. Hivi sasa hivi ile nikupa wewe, mimi mfukoni nipo chele pete. Sina kitu, mimi shilingi 10 nyekundu sina.
Sasa umenipa kwa njia zipi?
Kwani wewe si ndio umenituma shemeji yako kwamba aje kuchukua hela kaolenke?
Nani kamtuma?
Tulisema shemeji yako yule ndio ulikomwambia. Maana mimi nilivyokuja pale kwa bwana wewe, mimi maagizo mimi kando kaniachia mimi shemeji yako.
Umene katika wewe watu wewe unaye kumbe ni mweu. Sasa alikutuma nani ufanye mambo kama hayo? Mbona usiniulize? Wewe naye mweu katika wapangaji hawafai, wewe naye katika usiofaa. Sasa ndio nini umefanya bwana wewe?
Yaani nimetoka kwa msitarabu, nimekuwa mwehu.
Wewe una ustaarabu wowote bwana. Wewe na yule akizenu sawa sawa. Kwa nini umempa hela sasa?
Lakini wewe si ndio umenituma mume bwana, wewe umemwambia msaada kwamba aje kuchukua 150.
Wewe nimemtuma, una ushahidi gani? Ushahidi gani?
Lakini ndio amekuja kuchukua hela 150 nimempa.
Wewe naye bwana ujielewi bwana naye bwana. Wewe 150 analipa nani sasa? Kwenye kodi yangu hiyo haimo hiyo. Wewe mwenyewe utajua wewe na yeye mnamalizana vipi. Kwenye kodi hiyo hela haimo, na wewe sio mstaarabu tena, wewe ni mtu wa motoni.
Lakini mnanifanyia udhulumati, mnanifanyia udhulumati eh.
Ah, nenda niache bwana. Ndio nini bwana? Dhulumati gani bwana?
Hela nimempa shemeji yako kaenda kuolea mke, unaniambia tena tuhesabiane katika kodi. Au munipangia munifukuze humu.
Mnanichukulia kinyonge, mnanichukulia poa, mnaniona kama mweumeo. Mimi natangaza rasmi nilikuwa cheti Mirembe na wazazi labda hawajawatangazia. Sasa iko hivi. Endapo Mkojani ataingia humu ndani. Humu ndani humu. Nachoma hii nyumba moto hii. Na wewe ukiwemo humu ndani. Nasema hivyo, natangaza vita wewe na mume wako. Utakuwa si binadamu gani? Yaani unakuja kweli hela ya kodi ya wazazi wetu, unachukua hela yetu, unakwenda kuolea. Unayemuoa ni mchumba wangu mimi. Hii zaidi ya dharau. Wewe unapenda kufuga fuga maradhi wewe. Wewe kitakukuta kitu na hii nyumba nakwambia. Au hizi nyumba hizi. Nakuja kuchoma mpaka wapangaji wote. Kama mimi wewe hujajua mimi ni mwewe kuliko yao ndio safiri.
Sasa mbona sikuelewi? Amekuja. Mimi sasa naelewa nini? Kwa unabwata tu. Mimi naelewa nini?
Bwana wako, huyo mume wako mwenyewe unachoambiwa chote hapa uelewi, kila kitu uelewi, kila kitu kinachofanyika hapa uelewi. Usikilizi ndugu zako. Amechukua kodi yangu 150,000 kaenda kuolea.
Kaka Mkojani kaenda kuoa. Kaenda kumuoa Ashura.
Nikupe majibu, nikupe swali jingine au nikuelezee?
Ah, bwana. Kaka bwana, acha utani, acha utani kaka. Unajua yule mimi mume wangu.
Ninachokwambia hivi, shika maneno yangu. Leo halali humu ndani. Kama talaka utaandika wewe au utaandika yeye. Endapo atalala, nitachoma nyumba moto, nitakukosa wewe na huyo afiliti wako mjawalana.
Mkojani kaoa.
Ameoa na kamuoa mchumba wangu.
Mkojani kaoa.
Ndio ameoa. Kamuoa Ashura. Wewe si unajifanya mimi napendwa mimi kuliko chochote, sijui nini, unamwona kama tende, si wasani, si vitu gani? Mwenzako kaoa na aliyemoa ni mchumba wangu mimi Ashura. Habari ndio hiyo. Jitafakari upya. Mimi ninachotaka siingie kwenye hii nyumba ambayo wazazi wetu wametafuta pesa kwa staili yao wanayojua. Walifanya nini, wakapitia nini, njia gani, wakajinima nini? Aingie humu. Ndio utakapojua kama chura ukimpiga teke unamsogeza au atabaki pale pale.
Mkojani! Mkojani.
Ya, umeniona? Kochi kochi. Haya. Machozi. Yaani afe jirani uliye wewe mke wangu. Alafu hapa wenyewe sio wanajua mimi kiongozi wa dini. Usitokee msiba Mkojani hapa hatuziki bila wewe, msiba unapoza, vaa kanzu yako ufike huku msibani. Basi nafika pale msibani, haya mtu sio ndugu yangu, nimeambiwa niingie kwenye mwanandani, nampokea yule marehemu ana kichogo kirefu bara. Bwana, kumbe mtu akifa anatisha bwana.
Msiba huo msiba gani?
Si huko stendi huko
Msiba huo msiba gani?
msiba wa mtu kafa stendi huko, mambo yao ya upiga debe kamchoma mwenzie kisu kwa ajili ya shilingi 50.
Utaishi hivi mpaka lini kwa uongo Mkojani?
Mie Mkojani mke wangu. Mie Mkojani, mie muongo.
We baba we, we baba we, we baba we. Ah, we baba we.
Nini wewe?
Da, I say wewe.
Yaani kama tungelikuwa na binadamu waongo na ni vinyonga, yaani katika hao vinyonga wa kibinadamu wewe ungeongoza, manake umejaa uongo kuliko chochote.
Hivi Shem, wewe unajijua una haiba ya kike?
Si binadamu, kwani Mungu sikaumba kuna wa kike kuna wa kiume, unavyotaka wewe sawa.
Sasa kwa sisi wanaume tumekatazwa kujinasibisha na mambo ya wanawake kwa sababu kila siku nakataa. Yaani ninavyokuwa chumbani na dadako, nyumba haina singboard. Tunaongea vitu vyetu chumbani, wewe unajibu chumba cha pili huko. Ni ungwana huo?
Na hiyo tumeweka sababu maalum kwamba tunaweka ulinzi. Usije ukamkaba dada yetu wewe unataka nyumba. Umemkaba huko ndani akipiga keki kidogo tu tumestuka. Kwa kila kinachoendelea mimi nakwambia kweli nakijua.
Haya, hapa kinachomliza mke wangu ni kipi na nimekuacha naye?
Wewe umeoa.
Mimi bagai wewe.
Umeoa. Na sisi wanyamaza wala usipate tabu dadangu. Hujaumbwa kwa ajili ya dhiki. Wanaume wako wengi kama wewe kuna warefu. Sasa hivi tunataka mtu mrefu mbegu ndefu na asiyekuwa akatoa jino moja. Wewe mwamba wewe unasaidiwa kweli, umeenda kuoa kweli wewe.
Hivi
Mtoto mweupe huyu mwangalie rangi yake ya kila design ya Arabu ya mtume. Mweupe mtoto kang'aa, tena futa, bambata mzuri.
Bambata. Wewe naye acha unafiki bana. Au mengine niulize mie shemeji yako, bambata gani hapa?
Mimi dada yake na dada yake mimi. Mimi kakake sinaona.
Wewe sasa ni hivi ndugu yangu, haya maneno yamefikaje? Kwa nini mambo yanabadilishwa? Mimi nimeitwa kwenye hakika. Kuna nyumba ilikuwa ina hakika ile ambayo asubuhi mbuzi mnakula mifupa mnawapa wao, wanaenda kuichemsha, mtoto anamuogeshea. Mimi nimeenda kwenye dua.
Huyo wewe cha uongo dada.
Mkojani, sikiliza nikwambie, dunia ina siri, tumbili kula kwa akili.
Dada.
Umesubutu kuumiza moyo wangu Mkojani.
Tena kwa hela ya kodi yetu ya nyumba. Wewe umechukua 150,000 umeenda kufanya mambo yako haya. Tulipe hela yetu basi. Wewe ushaoa, tupe hela yetu.
Bana tutaongea jamani, tukaongeni ndani.
Tuongee ndani wapi? Dada sikiliza.
Sasa mambo ya
Yaani
Dada.
familia.
uingie humu
Dada, maliza mambo yako. Maliza kesi. Maliza kesi.
Mkojani,
Maliza kesi.
nilikupenda, nakupenda, naongea hivi kwa uchungu mume wangu. Mimi nawe basi. Mume wangu, nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu Mkojani.
We, yaani hiyo mtanipima DNA kama nipo kwenye ukoo au sipo kwenye ukoo.
We baba una haya. Uko wetu sisi uko gani?
Unanipa talaka yangu, utake usitake, unanipa talaka yangu.
Si
Kaka, nipe talaka yangu.
We bwana sikiliza.
nasemaje? Nasemaje she? Sitoi talaka, yani ongeeni mnavyoongea, sitoi talaka.
Sababu ya we uende wapi? Uende wapi? Wewe usivuke ngazi.
Siwezi kumwacha mke wangu. Sitoi talaka, najua kuoa.
Usivuke, unatoa.
Sitoi, siandiki talaka.
Utaiandika talaka. Utaandika hatukutaki.
Hii, kwani mimi nalala na wewe mimi?
Ndio. Ndio na sisi. Tupe talaka yetu. Ndio. Iandike talaka baba.
Kama ulijua kunioa basi jua na kuniacha Mkojani, sikutaki.
Kinyesi.
Andika tatu sio moja.
Nani?
Wapi wewe? Anakaa.
Ni uweni basi. Talaka sitoi afu na pressure.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua.
Maamuzi ambayo nimechukua sikushawishiwa na mtu yoyote. Na mmenifukuza hapa nakubali. Lakini malengo yangu yalikuwa sio kuondoka leo. Na ndiyo maana nikataka tuongee tukiwa chumbani kwa sababu vitu vingine ni vya aibu, ni vya mimi na wewe. Hivi kwa muda ambao tumeishi katika mapenzi, kwa muda ambao tumeishi wa ndoa, naondokaje bila haki zangu? Mali zote tulizochuma napata wapi stahiki yangu? Sitaki tufikishane mahakamani. Nikibadilikwa na roho nabadilikwa kweli.
Mali uliochuma Mkojani ni mali ya kunihudumia tumbo langu, lakini hakuna chochote chuma ndani kwetu. Na vilivyokuwa hapa akikuhusu hata hiki, umeamua kuniacha, nimekubali. Nenda.
Dada.
Hakuna chako.
Sasa hapo mnaongea nini? Anakushawishi nini wewe mwamba?
Si huyu bwana mimi hata simuelewi.
Subiri, ni kitu gani unataka kitu gani humu ndani?
Na wewe, hapa kuna jambo la haki. Hii ni haki yangu.
Alafu dada unajilegeza legeza. Dada unajilegeza legeza. Hebu subiri.
Hivi kwa mfano we jamaa, dada yako ndo ingekuwa nyumba nimejenga naye, leo ndo namuacha, mngekubali aondoke na begi? Tuongee tu ule ukweli kwa sababu sheria ni msumeno inakata pande zote mbili. Nyie mngekubali?
Kwenye begi si kuna nguo zako na kila kitu chako umeweka humu. Kingine kipi ulichokisahau ndani labda nikakuletee?
Kingine ni muda wangu nilioupoteza kukaa na mdogo wako, natakiwa nilipwe muda wangu kisheria na kiserikali. Mapenzi ni miezi 6 jamani.
Kwa hiyo unataka fidia.
Fidia nyumba iuzwe nipate mgao wangu.
Kwa hiyo twende kisheria, twende kikawaida. Maana kisheria wewe ni mwanaume, huna chochote cha kudai fidia mbele ya mwanamke.
Kwa mujibu wa sheria, mwanamke anatakiwa akudai fidia wewe, sasa sababu bado sheria za nchi.
Umeona sasa? Uwe kama hivi. Unaona?
Bwana.
Fanya hivi.
Nafanya.
Aya. Kidevu, shika ndevu za kwako hizi, shika. Sasa fanya.
Nachoma. Chani, Chandim, Chandim, Chani.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama mkilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji.